Mara nyingine tena, ndugu mtazamaji, tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya, na kuna swala ambalo nimeulizwa. Kuna mtu anataka ajue mimea ambayo ni specific kwa ajili ya nywele pamoja na kucha zako, yaani mimea ambazo ukizitumia vizuri basi zitakusaidia kubadilisha muonekano wa nywele ama kuimarisha nywele zako kuwa na afya pamoja na kucha zako kuwa na muonekano mzuri. Kuna mimea za aina nyingi ambazo hufanya vizuri katika eneo hili, lakini leo tunataka tuangalie chache ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweka nywele pamoja na kucha zako kuwa na muonekano mzuri ama afya nzuri. Unajua kila kiungo katika mwili wa binadamu ina chakula chake. Mfano, ukiangalia carrot pamoja na jicho la binadamu vinaendana, ukiangalia uyoga na sikio la binadamu huendana, ukiangalia tangawizi na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ama tumbo huendana. Unaona, ukiangalia kikonyo cha spinach pamoja na misuli katika mwili wa binadamu huendana. Kwa hivyo kila kiungo katika mwili wa binadamu ina chakula chake, ila watu wengi hatufuatilii sana hilo. Hebu tuangalie hizi mimea. Mimea namba moja ni pamoja na mlonge. Mlonge ni nzuri sana kwa kucha na nywele kwa sababu ina vitamini A, B, C na E kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ina madini chuma, ina calcium, ina zinki, ina phosphorus. Ni nzuri sana na ndio maana inafanya vizuri sana hata kwa watu ambao wana HIV positive. Ina boost kinga zako vizuri sana. Kwa hivyo kwa mtu ambaye anataka aweke kucha zake na nywele zake katika mazingira mazuri, anaweza akatumia kwa kunywa ama kwa kula kama mboga za majani, majani ya mlonge. Mimea namba mbili ni pamoja na rosemary. Rosemary ni nzuri sana pamoja na holy basil. Zinapatikana Erastobe Food Product. Ukitumia chai ya mchanganyiko wa hizo miti miwili, yani rosemary pamoja na holy basil, zote zina tabia kunukia vizuri. Of course utaimarisha sana nywele zako. Rosemary pamoja na holy basil zinazuia nywele kukatika katika na pia zinafanya nywele ziote haraka sana, na pia zitafanya kucha zako ziwe na muonekano. Mimea namba tatu ni pamoja na aloe vera. Aloe vera. Aloe vera ni nzuri sana. Unaweza ukachukua ile nyama yake ya ndani, ile gel, tunaita aloe vera gel, then ukaapply moja kwa moja kwenye nywele. Huzuia mba, lakini pia huzuia nywele kukatika katika na hufanya nywele kukua kwa haraka zaidi. Kwa hivyo hufanya nywele kuwa na unyevunyevu safi kabisa na zitakuwa na mng'ao. Yaani kama vile unavyoona mafuta ya parachichi inasaidia sana. Kwa hivyo ulinda afya ya nywele zako. Mmea mwingine ni pamoja na unga wa hibiscus na rosella. Zote unazichanganya kwa pamoja. Unaweza ukatumia chai yake kwa kunywa. Itakusaidia sana kuimarisha kucha pamoja na nywele zako. Mmea mwingine pamoja na horsetail. Horsetail au mkia wa farasi ambao nimepaki humu ndani. Mkia wa farasi, horsetail, unga wake ni nzuri sana kwa kucha na nywele. Hulinda sana kucha. Mmea mwingine pamoja na stinging nettle ni nzuri sana hata kwa tezi dume, wale wenye shida ya tezi dume, kwa sababu pia inakufanya ukojoe sana na inasafisha figo na kibofu cha mkojo. Ni nzuri sana kwa kucha na nywele zako, zitakuwa na muonekano mzuri sana. Unatumia chai yake kwa kunywa. Lakini pia inayo madini chuma iron, ina zinki, ina vitamini C yani ascorbic acid kwa kiasi kikubwa. Na pia kuna mafuta ya nazi pamoja na mparachichi, ukivichanganya pamoja kwa nywele ni nzuri sana, inafanya nywele iwe na muonekano mzuri, iwe na mng'ao. Kwa hivyo hizo mimea pia unaweza ukatumia kwa njia ya mafuta. Unaona, yaani unachukua hizo mimea, aidha unaweza ukatengeneza mafuta yake kama nazi, mparachichi, ama ukachukua hizo mimea ukaweka kwenye mafuta ya mzaituni kwa ndani ya siku 4 hivi, alafu ukachuja hayo mafuta ukatumia ku apply nje. Na wakati huo huo unatengeneza chai ya hizo mimea, unakunywa ndani, lakini pia una apply kwa nje. Itakusaidia sana. Utumie kwa muda, utumie mara kwa mara ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza vitu ambavyo ni vya muhimu sana au mimea ambayo ni maalum kwa ajili ya kucha na nywele zako ili ziweze kuwa na mng'ao mzuri, ziweze kupendeza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Kama utakuwa na swali basi comment hapo nami nitaona. Hebu nitajie mimea mingine ambayo wewe pia unayafahamu.